Kwa jina mimi naitwa Jumanne Ramadhani Mande, ni mwenyeji wa Singida. Nataka niwaambie kwamba nielezee matunda ya matini, faida zake na namna labda upandaji wake na uvunaji wake unavyopatikana, pamoja na mambo mengine yatakayojitokeza. Lakini matunda ya matini kwa ufupi, sisi wakati tunazaliwa tuliyakuta, lakini tuliuliza kwamba yanachukua muda gani ukipanda mpaka upate kuanza kuvuna. Huwa hayazidi miaka 4. Ukishapanda inachukua miaka 3.5 mpaka miaka 4 unaanza kuvuna. Kwa hiyo uvunaji wake au mazao yake mara nyingi huaga yanaanza kupatikana mwezi wa 12 au wakati wa masika tuseme kwa lugha rahisi. Kwa hiyo faida yake kubwa inasaidia katika masuala ya digestion, kwa maana ya mmeng'enyo wa chakula. Lakini kuna swala moja la msingi sana linasaidia ambalo katika masuala ya kansa, haya matunda yanasapoti sana, kwa sababu ukifuatilia hata kwenye details za kwenye mtandao utapata habari nyingi sana, lakini hapa tunajaribu kuelezea kwa ufupi. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, hata sukari iliyopo pale inaongeza nguvu sana. Lakini yanafanana sana na kama mapapai tu, sema tu yanatofautiana kidogo tu kwa sababu haya yana mbegu. Upandaji wake sio mgumu, kwa sababu kama unavoliona hili, ukikata hiki kipande ukajaribu kukipanda, chenyewe kinaota tu, wala hakihitaji dawa wala hakihitaji nini. Kwa hiyo baada ya miaka hiyo 3 au 4 unaanza kupata product zake. Kwa mwaka unavuna mara moja, kwa sababu nimekuambia mara nyingi mazao yake yanaanza kujitokeza wakati wa masika kuanzia miezi ya 11, 12. Kwa hiyo unaweza ukavuna miezi miwili mitatu ndo unapata mazao yake. Faida kama tulivyosema, kitu cha kwanza kabisa katika masuala ya kiuchumi, yanasaidia kwa sababu ukiuza unapata fedha ambazo zinakusapoti katika masuala ya kifamilia.
Na soko lake likoje? Watu wanauelewa kuhusu haya matunda, wananunua kwa wingi au soko lake liko vipi?
Soko lake kiuhalisia, kwa sababu yana muda mrefu sana, wadau wanahitaji muda mwingine kuwashawishi kwa maana ya kuambia faida zake na vitu kama hivyo, lakini kiuhalisia wengi wao kwa sasa hivi wameshakuwa wanayapenda haya matunda. Kwa hiyo soko lake tunaweza tukasema kwamba soko lake sio baya sana, japo wadau wengine muda mwingine ni masuala ya kiuchumi yanaweza yakawa yanayumba kwa namna moja au nyingine, au faida kama unavyojua. Kwa hiyo unakuta kwamba, lakini kiuhalisia asilimia kubwa ya wadau wa Singida au wakazi wa Singida wanayapenda haya matunda. Mara nyingi kuna baadhi wanayafuata, lakini asilimia kubwa wanajua kwamba soko lao liko wapi. Sisi tunafanyaga lile kama ile kuzunguka kuwatafuta wenyewe, kwamba kwa sababu tunajua kwamba tukipita soko kuu tunakutana na wadau kadhaa, tukipita labda wapi tunakutana na wadau kadhaa. Kwa hiyo tumeshakuwa sisi wenyewe ndio tunayewajua kwamba tukifika pale lazima upate wateja kadhaa, unaweza ukauza matunda haya.
Kwa faida.
Kisa cha kuliweka kwenye karatasi, kuna vimibamiba vidogo ambayo mara nyingi kabla ya kulimenya na kuanza kulitafuna au kulila, Ni lazima ulifanye kama unasafisha safisha yale mamiba. Unaweza ukatumia majani, unafanya kama unafagia fagia hivi. Kwa mfano majani, jani kama hili. Unaona eh? Ukiliweka kwenye karatasi kama hili hapa, unatafuta tu ya majani eh. Kwa hiyo majani yake sio kwamba labda ni mamiba yake labda sio kwamba labda yanasumbua sana. Unachukua tahadhari kwa sababu muda mwingine sometimes kama unavyonitizama mimi hapa, unaona yaki usipozingatia yanaweza yakasababisha ukapata kitu kama kansa. Hii hapa ni kansa, si ndio hivyo? Sasa usipozingatia katika usafishaji wake linaweza likakuletea madhara. Lakini ukizingatia katika usafishaji wake, hili tunda ni nzuri na ni tamu. Ngoja niwaonyeshe namna ya kulimenya.
Mm.
Unaona bwana? Kwa hiyo unashika kwa staili hii, unaweza ukakata vipande. Sehemu ya kwanza unakata huku mbele. Sawa, unakata tu hapa kama inavyoonekana. Sawa eh? Unakata na hapa. Alafu unapitisha kisu katikati hapa. Unaona eh?
Mm.
Alafu baadaye katika kulitoa ganda lake ndo unafanya kwa staili hii. Sasa hapa ndo hii ndo product yake, hii ndo tunda lenyewe sasa. Sasa unachomoa hapa ndo unakutana na chakula sasa. Unaona bwana? Hapa ndo unakutana na chakula. Eh? Ni tunda moja tamu sana. Unaweza ukatafuna hata gunia. Ni tunda moja tamu sana ndugu yangu. Kwa hiyo hapa ni ulaji wake. Hili tunda lina vimbegu mbegu. Ndio maana ila niliwaambia linafanana na papai. Ila hili lina mbegu mbegu. Kwa utamu ndugu yangu tunaliuza shilingi 200. Yani very cheapest kabisa yani. Very cheapest. Yani ni bei rahisi kabisa yani. 200. Unaona? Lakini faida kubwa katika matunda haya kama nilivyowaambia, na utamu wake unatisha. Ni utamu mkubwa sana, ni mzuri. Mimi kwa ushauri wangu, kwa sababu ya bei ndogo jinsi tunavyoliuza, vijana na washauri wayafuate haya matunda mpaka hapa, na wauzia tu kwa bei ndogo. Alafu wenyewe kuna baadhi ya mikoa, kwa mfano kuanzia Dodoma hapa na Dar es Salaam, haya matunda yanauzwa bei kubwa sana. Kwa hiyo wakitengeneza mekanizmu au njia za kuweza kuyasafirisha na kupata soko, wanaweza wakapata faida kubwa sana katika harakati zao za utafutaji wa fedha. Kwa mimi nawashauri vijana wenzangu wajitokeze, wayafuate haya matunda, yatawaletea faida kubwa sana. Mimi ndivyo ninavyoona. Uvunaji wake sio mgumu sana, tunatumia miti, sawa. Kwa hiyo kwa mfano ukichukua tu mti aka kakiwa kameiva hakasumbui aka. Kwa hiyo ukigusa tu kidogo na mti kanashuka chenyewe.
Mfano likashukia mle sasa,
Lakini kwa mfano kama haka ambayo kako pembeni unaweza ukatumia tu vikaratasi unashika. Ni kweli kama unavyosema, lakini mara nyingi tunatumia njia ya kutengeneza kama kanjia hivi, tunaingia ndani kule tunaweza tukayavuna.
shinda muda mwingine kuchukua
Au kama unavyoona kuna upande mwingine wa pili kule unaweza ukapitia kama kuna kajabali unasimama kule unakavuna, na kuna vinjia njia vidogo vidogo.
Naitwa Ahmed Athman Kaburu, ni mwenyeji wa Singida.
huku unakula.
Naomba nielezee matunda ya matini. Haya matunda tumekula tokea enzi ya utoto wetu, lakini naomba nisikitike kidogo kwa sababu miti hii inaanza kupotea baada ya miji kukua. Mfano mmoja, shule ya Mwenge Sekondari ilikuwa na fensi yake yote ilikuwa swala ni fensi ya matini. Ni matunda matamu, matunda yanaweza kuongeza energy kwenye mwili, vile vile ni digestion. Matunda haya vile vile tunatengenezea juice hapa mjini, tunakula juice kwa ajili ya digestion. Huku na hili naonja mbele yenu, Tunda hili ni tamu.
Na
Haya yanapatikana nyuma ya RC Mission, yako mengi sana kama mnavyoona nyuma yangu, miti imeshamiri, imewiva na ni mizuri sana.
mhm. Mhm.
Ni mizuri, matunda ni mazuri sana. Haya matunda, mji wa Singida ulikuwa umepangwa na matunda haya zamani, lakini kutokana na mipango miji, nyumba kuendelea, watu wamekata miti hii na imebaki michache. Matunda haya yanatakiwa yaendelezwe, na tuombe serikali iyapime, tujue ni kitu gani, ni vitamini gani zinapatikana kwenye matunda haya. Mfano mmoja, kwenye digestion, ukila matunda haya inakwenda vizuri sana, na yana sukari na ni matamu.
Aha.
Naomba aonje matunda haya, atakuja kumaliza miti huko. Ni fursa hasa mikoa ya Dar es Salaam haya wananunua ghali sana.
Iwe. Mhm.
Waje wachukue hapa. Miti hii haihitaji dawa, ukipanda unangoja kuvuna tu.